Kabisa. Lakini kuelekea sherehe hizo, Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe limejipanga na kuhakikisha kuwa wananchi wanasherehekea sherehe za Pasaka kwa hali ya utulivu na amani. Katika kujipanga huko, tunahakikisha kuwa tutafanya doria maeneo yote ambayo ni tete kwa miguu, kwa pikipiki na magari, na tunahakikisha kuwa maeneo yote yatakuwa salama. Ndugu waandishi wa habari, katika kipindi hiki tumejipanga kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwa kushirikishana taarifa za uhalifu na wahalifu ili kuhakikisha kabisa kuwa mkoa wetu unakuwa shwari. Hata hivyo, pamoja na kujipanga huko, tunatoa wito kama ifuatavyo. Wananchi wote wa Njombe wasijihusishe na matukio ya kihalifu katika kipindi hiki cha kusherehekea sherehe za Pasaka. Pamoja na hivyo, tunawaasa kuwa wananchi wasiwache watoto peke yao nyumbani, hasa kipindi ambacho wanaenda makanisani nyakati za usiku. Wahakikishe wanaacha watu wazima kwa ajili ya kuwalinda watoto wetu. Sambamba na hiyo, tunaposherehekea sherehe za Pasaka, tujiepushe na kujazana kwenye majumba ya starehe, kwani ni hatari sana. Hasa watoto wetu pia tusiwaache peke yao kwenye nyumba za starehe, kwani huko nyuma ilishaleta madhara makubwa, japo sio kwetu lakini kwenye mikoa mingine. Hivyo watoto wetu tuhakikishe tunaenda nao kwenye kumbi za starehe. Tunawashauri pia madereva wetu wa mkoa wa Njombe kuendesha magari kwa kuzingatia sheria. Tunawaomba watii sheria bila shuruti ili kuhakikisha kuwa hawatasababisha ajali ambazo zitatuletea madhara kwa wananchi wetu. Wananchi wanaendelea kujichukulia sheria mkononi. Wananchi wameuana kwa ajili ya masuala ya migogoro ya mashamba. Wananchi wanachukua sheria mkononi kwa wenzao kwa ajili ya masuala ya kimapenzi. Lakini hata hivyo tumejipanga kuyadhibiti matukio haya. Kwanza kabisa tutaanza kuwaelimisha hatua za kuchukua pindi mtu kama ana mgogoro wa ardhi, hata na masuala mengine. Lakini vile vile tunaendelea kuchukua hatua mahususi ili tuhakikishe kuwa tunakomesha tabia hizi. Kwa madereva hasa wa bodaboda, hatutawafumbia macho. Tutakuwepo barabarani na tutafanya operation kipindi hiki cha sikukuu, kwa sababu sisi kama tulivyoeleza kuwa hatutalala, na tutahakikisha kuwa tutawachukulia hatua za kisheria. Tutawakamata wale ambao wanakiuka sheria za barabarani, hatutawafumbia macho.